Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumekuwepo kwenye kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu kwa njia ya lugha ya kigeni. Tumemwona Mungu akiwa katikati yetu, na wakati huu tunaingia tena kwenye kipindi kingine cha Sunday School cha kujifunza shule ya Jumapili kwa watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya kuendelea. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtoshelevu wetu. Asante kwa ajili ya neema hii Bwana ambayo umetupa wana wako asubuhi ya leo, hata tuweze kuyachunguza maneno yako matakatifu. Ninakusihi katika jina lako takatifu, wewe uliye mwalimu mwema, Roho Mtakatifu, tufundishe sasa, tufundishe tupate kuelewa kwa wepesi. Tusaidie nami Mungu, hata ninaposimama kuweza kusema peke yangu siwezi, ila na kuhitaji Roho Mtakatifu. Lithibitishe neno hili ndani yangu, kathibitisha hata kwa watu wako. Baba, tunajikabidhi kwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Haleluya. Basi juma letu la leo tupo katika juma la tisa, juma la tisa katika kitabu hichi cha waraka wa Yohana, juma letu la tisa. Somo linasema hivi: kufanywa wana, kufanywa wana. Kweli kuu inasema wote wanaompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao wamepewa uwezo wa kufanyika wana au watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya somo tunayapata katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Alafu mstari wetu wa kukumbukwa unatoka katika Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Mambo makuu ya somo yako matatu. Jambo la kwanza linasema hivi: ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. La pili linasema hivi: mwenye matumaini haya hujitakasa katika yeye. La tatu linasema hivi: watoto wa Mungu ni dhahiri, pia na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Haleluya. Basi tutakwenda kujifunza. Amen. Tutakwenda kusoma kweli kuu. Wote wanaompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Amina. Tunaenda mstari wa kukumbukwa kwa kumbukumbu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na wa Ibilisi ni dhahiri. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala asiyependa ndugu yake. Tunapata katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Huo ni mstari wa kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaenda kwenye utangulizi. Kufanywa wana. Kufanywa wana. Hili ni tendo linalofanywa na kwa neema ya Mungu kwa mtu pekee aliyekombolewa au kuokolewa katika Kristo Yesu, kupewa na kupatiwa nafasi ya kibali cha kuwa miongoni mwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanywa wana ni tendo ambalo Yaani watu wamepokea kwa neema tu, ni tendo ambalo linafanyika kwa mtu kwa neema tu. Na zaidi, mtu huyu ni wa namna gani? Ni mtu ambaye amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo hii neema inakuja juu yake, na neema hiyo inampa nguvu ya kuweza kuwa mwana wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anaenda kumthibitisha na kumsaidia kujijua kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tendo hili linafanyika tu kwa neema ya pekee ya ukombozi na wokovu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wanaompokea Yesu na kwa kukiri kwa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Mungu kwa Roho wake Mtakatifu anaachilia nguvu ya kufanywa wana, anaachilia uwezo wa kubadilishwa. Nguvu hii ya kumfanya mtenda dhambi kuwa mwana wa Mungu inatoka kwa Roho wa Mungu pekee. Roho wa Mungu pale mtu huyu anapomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu Kwa hiyo hii ni neema tu ambayo inatokea kwa Mungu peke yake.
Asifiwe.
Inaenda kwa mtu, halafu akishamkiri kuwa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia ndani yake. Mungu anaiachilia nguvu ndani yake na kumfanya mtenda dhambi kuwa mwana wa Mungu. Yaani mtenda dhambi anabadilishwa kutoka kwenye dhambi halafu anakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa mwana wa Mungu. Anatoka kwenye hukumu ile ya kifo ambayo alikuwa ameandaliwa, hukumu ya kifo. Anatoka kwenye hukumu, baadaye anakuwa mwana wa Mungu. Kama ukiangalia katika dunia, akishtakiwa mtu kwenye mahakama, akishtakiwa mtu labda ameua au ametenda kosa kubwa, na akienda akikiri kuwa yeye ni mkosaji kweli, amekubaliana kuwa amekosa, anahukumiwa sawa sawa na vile alivyotenda. Mfano, ameua. Kama lile taifa au ile nchi linahukumu mtu aliyeua naye auawe, basi anahukumiwa sawa sawa na jinsi alivyotenda. Tofauti kwa Mungu. Kwa Mungu, kama aliua au ana dhambi ya namna gani, ili mradi akienda akikiri kuwa wewe ndiwe Mwokozi, anaomba toba, anaomba msamaha kwa Mungu, huyo mtu anakuwa huru, hahukumiwi tena kifo. Kwa hiyo kile kifo ambacho tungehukumiwa sisi, kama kungekuwa kuna kuhukumiwa hata huko, kile kifo ambacho tungehukumiwa sisi, alihukumiwa Yesu, alikibeba Yesu msalabani, na alipokibeba kile kifo msalabani, sisi tukawa huru, tukawa tuna haki sasa ya kurithi uzima wa milele, tukawa huru, hatuko tena kwenye kuhukumiwa labda kunyongwa, wala hatuko kwenye kuhukumiwa labda miaka kadhaa. Hapana, tunakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo tunaitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu ni Yesu. Kwa hiyo na sisi, kwa vile Yesu amebeba, ametuhurumia sisi, amebeba madhaifu yetu, amepigwa kwa ajili yetu, hapo hapo na sisi tunaitwa nini? Wana wa Mungu. Lakini kuitwa wana wa Mungu ni kule kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Roho Mtakatifu anakuja juu yetu, anatubadilisha kutoka kwenye hukumu ya dhambi, tunatoka tunakuwa wana wa Mungu, tunakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuhesabiwa haki katika Kristo Yesu ni tofauti na haki za mahakama, nimeshasema, za dunia. Katika unastahili adhabu au kifo, utahukumiwa kwayo, lakini kwa kuwa Utahukumiwa au kifo utahukumiwa kwayo, lakini kuwa hukudhulumiwa pia. Bali haki ya Kristo ni kwamba yeye amejitoa uhai wake ili sisi tupone. Amehukumiwa adhabu ya kifo badala yetu. Yesu ametulipia fidia ya kifo tulichostahili kwa kumwaga damu yake, kumwaga damu ya ukombozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siri za wana wa Mungu. Kuna siri za wana wa Mungu. Kwa hiyo ili uwe mwana wa Mungu weje? Bwana Yesu asifiwe. Wamefanyika hekalu la Mungu. Mwana wa Mungu ambaye ameokoka, amemkiri Bwana kuwa, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amefanyika kuwa hekalu la Mungu. Yaani Mungu anaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Akitembea anatembea na Mungu. Hapa tunaona kuwa anaongozwa na Mungu, anaongozwa na Roho Mtakatifu kila analolifanya, kwa sababu Mungu anakuwa ndani yake. Kwa hiyo anaongoza na Roho Mtakatifu, anafanya mapenzi ya Mungu. Hawana tena roho ya utumwa, yaani anakuwa si mtumwa tena, hana tena roho ya utumwa, yeye ni mwana. Kwa sababu tukiangalia kwenye Biblia, kwambia mtumwa hajui anachokifanya nani bwana wake, lakini kwa vile wewe umekuwa mwana, unajua hata kile anachokifanya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile mwana wa Mungu anafanana na Mungu, sababu Mungu anakuwa ndani yake, ana uwezo wa kutenda kama baba yake alivyo. Siri za Mungu ni siri zipi? Siri zile ambazo ulimwengu umekata tamaa. Umeona, umekata tamaa. Lakini kama ulimwengu umekata tamaa, hapa mwalimu ametangulia kusema wewe ni nuru, wewe ni chumvi. Kwa hiyo katika kule kukata tamaa ulimwengu, au ulimwengu unapokosa chumvi, au ulimwengu unapokosa nuru, wewe unafanyika nuru. Ulimwengu unakuwa haujui kama wewe ni nuru. Sawa? Ulimwengu unakuwa haujui kabisa kama wewe ni nani? Ni nuru. Hautambui. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kufanya ulimwengu ukaona. Unapokuwa gizani, ukafanya ulimwengu ukaona, kwa sababu wewe ni mwana. Na amesema siri zipo ndani mwako. Mungu anaishi ndani mwako. Roho Mtakatifu amekupa nguvu ya Roho Mtakatifu kukubadilisha kutoa kwenye hukumu, kukuleta kwenye uzima, kukutoa kwenye hukumu ya kifo, kukuleta kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo ukishajitambua vile, utajitapa na utajigamba kuwa wewe ni nuru kwa namna yote ulio nayo. Ulimwengu umekata tamaa, lakini wewe una uwezo wa kusimama katikati ya watu ambao wamekata tamaa, ukaleta matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tupo, unaweza kukuta mtu anaongea, tupo kwenye wakati mgumu, pesa ni ngumu. Mwambie pesa ipo, pesa ipo. Yaani asiwepo mtu wa kukata tamaa pamoja na ulimwengu. Ukijitambua kuwa wewe ni mwana, ndani yako yupo Mungu anaishi ndani mwako, usikate tamaa pamoja na ulimwengu. Tamka tumaini ndani ya nini? Ndani kwenye ulimwengu, tamka tumaini. Sababu neno linasema wewe ni nuru, wewe ni chumvi. Aliyetangulia kusema yeye ni nuru nani? Yesu yuko ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Kwa hiyo tutamke matumaini. Ulimwengu haututambui, lakini kama ulimwengu haututambui, wewe simama kwenye zamu yako. Haleluya. Amen. Amen. Paulo anaufunua Anafunua upendo wa Mungu. Paulo anafunua kwa kanisa kwa kuwa wokovu ni siri ambayo wengi ulimwengu watashindwa kuutambua wokovu au uhalisia wake. Siri ya Bwana iko kwao awamchao, naye atawajulisha agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani swala la kumfahamu na kumjua Mungu ni ufunuo wa Mungu mwenyewe, sio akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Zaburi 25 mstari wa 14 utaona kuwa siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hiyo kumfahamu Mungu si akili zetu, kama nilivyotangulia kusema, si akili zetu, ila Mungu yeye aliyeingia ndani mwetu ametufanya kuwa wana. Kule kutufanya kuwa wana, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza ukijiachilia vinaweza kutembea na wewe. Unaona? Utazijua siri kwa sababu unamcha Mungu. Utazijua siri za Mungu. Mungu kesho anafanya nini? Utajulishwa. Kesho kuna kuwaje? Dunia itakuwa haitambui, lakini wewe ambao tayari ni mwana, Mungu amekufanya kuwa mwana, tayari utajulishwa kwa sababu ndani mwako yupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa akili zako, bali Mungu kwa vile yuko ndani yako atakujulisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wokovu ulifunuliwa kwa mtu. Wokovu usipofunuliwa kwa mtu kamwe hataweza kuutambua siku zote za maisha yake. Ndiyo maana wokovu ni neema na mtu kuokoka kwa neema tu. Tukisoma katika Efeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba usome Efeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 9 tuone kuwa wokovu ni neema.
Waefeso sura ya pili mstari wa ngapi?
Mstari wa 4 mpaka wa 9.
Wa 4.
Wa 4 mpaka wa 9.
Waraka wa Paulo kwa Waefeso. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani umeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika mstari wa 7, ili katika zama zinazokuja adhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa neema, kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi yenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuwa wokovu ni kwa neema. Umeona? Hapa mwalimu ameandika amesema hivi, hatuna tofauti hata maisha yetu hatuna tofauti na watu wa ulimwengu tuseme. Hata tulivyo hatuna tofauti. Na ndio maana hawatutambui. Lakini ndani mwetu tuna kitu kikubwa ambacho sisi ni wana. Tuna tofauti kubwa sana kwa sababu sisi ni wana. Tunao wokovu. Unaona? Tunao wokovu. Hata kama ni kufa, tunakufa na wao wanakufa. Umeona? Na wanapokuwa wao wamekufa, wanasema wanaenda na wao wapi? Mahali pema. Umeona? So wanasema mlaze mahali pema peponi. Unaona? Wanajua kabisa kuwa wanaenda mahali pema. Lakini kumbe ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu ambaye hajamkiri au Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa mwalimu anasema hivi, hili liko wazi kabisa miongoni mwa ndugu zao au marafiki zao au kutengwa na kukataliwa kabisa. Hivyo inatokana na sababu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kuwa kama ulimwengu haututambui, wakati mwingine tunapita kwenye wakati ulio mgumu wa kutengwa na ndugu zetu, rafiki zetu, baada ya kuwa tumekuwa wana, tumemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumefanyika kuwa wana. Wakati tunaweza tukatengwa, watu wakawa hawakushirikishi hata habari zao, wamekutenga, hawakutaki, wakakukejeli vile watakavyokuwa wanaweza kukejeli. Wanaona sio rahisi wewe ukaitwa mwana, kwa sababu wanajua Mungu hawezi kuzaa. Utajihitaji wewe mwana wa Mungu wakati Mungu ana mke? Kwanza watakuuliza Mungu ana mke? Kwa sababu wanajua kuzaa ni mume na mke. Sasa Mungu amekuzaaje wewe? Utajihitaji wewe kuwa mwana wa Mungu? Wewe unakufuru. Kwa nini ujiite wewe mwana wa Mungu? Umeona? Kwa hiyo ulimwengu unakuwa hautambui. Kwa hiyo mwalimu anasema hivi, unaweza ukatengwa na ndugu kwa namna yoyote, wanaweza wakutenga kwa sababu wewe umekuwa mwana. Siri za Mungu ziko ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Ukilia kama ulikuwa unalia nao kama dunia inavyolia, inalia, wamekata tamaa, nao unalia tumekata tamaa, hali ngumu. Sasa wameanza kukushangaa wewe, kilio hicho hakipo tena, unaanza kulia, unamlilia Baba, unasema Aba, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, analia Aba, na wewe unalia Baba, Baba, hili hili, kila jambo lako unapeleka mbele za Mungu. Hivyo vyote wanaanza kukutenga, wanakushangaa, wanakutenga. Kwa hiyo kutengwa ni neno. Ulimwengu haufanyi nini? Haututambui. Haleluya! Kwa sababu haukuweza kumtambua Yesu. Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, walimshangaa. Atasemaje ni mwana wa Mungu? Kwa sababu wanamtambua Yesu ni mwana wa nani? Wa Josefu na Mariamu. Yeye atasemaje ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo ulimwengu ulianza kuwa haumtambui yeye Yesu Kristo. Na wewe pia kwa mujibu wa somo la leo, wewe unafanyika kuwa mwana au umeshafanyika kuwa mwana. Ukisema mimi ni mwana wa Mungu, ulimwengu unaweza usikutambue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini ulimwengu hatutambui? Kuna sababu kama mbili ambazo ulimwengu haututambui. Ya kwanza, ametoka gizani, amemkataa shetani, ameachana na ufalme wa nguvu za giza na kuingia ufalme wa Mungu. Amefufuka kutoka kwa wafu, amebarikiwa, anaona, anasikia, ameongeza idadi ya jeshi la wokovu na kupunguza idadi ya jeshi la giza. Haleluya! Umeona kwa nini wa Mungu na siri za Mungu ziko ndani yake. Siri zipi za Mungu ambazo ziko ndani mwake? Yeye ni chumvi, yeye ni nuru, analeta tumaini mahali ambapo si hapana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Tunakuja ya pili. Amepokea Roho wa Mungu ambao ulimwengu hauna, haumuoni, ambao ulimwengu hauwezi kuona. Anapokea upendo wa ajabu wa Mungu ambao wengine hawauoni kamwe. Yeye anakuwa na huo upendo wa Mungu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amepokea Roho Mtakatifu ambaye anamwezesha kushinda. Ulimwengu Roho Mtakatifu. Umeona? Ulimwengu wenyewe umekata tamaa, hauna kitu ambacho kinawatia moyo katika maisha. Umeona? Kwa hiyo ulimwengu hauna Roho Mtakatifu, lakini huyu mwana amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Halafu amepokea upendo wa Mungu ambao ulimwengu hauna huo upendo wa Mungu. Ulimwengu ukimpenda mtu unampenda kwa sababu, lakini wewe unakuwa una upendo wa Mungu usio na sababu. Kwa hiyo anakuwa amepokea upendo wa Mungu usio na nini? Na sababu. Anawapenda na watu wengine bila nini? Bila sababu. Lakini ukiangalia kwenye ulimwengu, walimwengu wanaweza wakawa nao upendo, lakini upendo wenye sababu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hicho ndicho tofauti ya wewe na ulimwengu. Ulimwengu haukutambui, lakini Mungu anakutambua kwa sababu anaishi ndani mwako. Wewe ni mwana, amekufanya kuwa mwana. Pointi ya pili, mwenye matumaini haya hujitakasa katika yeye. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Naomba msomaji uende waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Rudia tena.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Amen. Dhambi ni uasi. Mwenye matumaini haya hujitakasa katika yeye. Yohana anasema na mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anajua kuwa kwa upendo wa ajabu wa Mungu, yani agape, upendo wa Mungu usio na masharti, amefanyika mwana wa Mungu. Hata kama ulimwengu au ndugu zake kuwa hawamtambui, vivyo hivyo ndivyo alivyo yeye ni mwana wa Mungu, kwani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee kuleta wokovu. Yohana anatambua lazima sisi wenyewe tujikubali kuwa tumeokoka, hatuna dhambi tena, hakuna anayetudai tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno linasema hivi, kila mwenye matumaini hujitakasa. Haleluya. Tunayo matumaini kuwa Yesu yuko ndani mwetu. Kwa hiyo halafu nina uzima wa milele. Sasa kama nina uzima wa milele na ninajua ulimwengu haunitambui, lazima niendelee kujitakasa siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho hapa mwalimu amekisemea, anasema hivi, lazima nikujikubali mimi mwenyewe, sio mtu mwingine anikubali, kwa sababu kwanza hanitambui. Umeona, ulimwengu haunitambui. Mimi mwenyewe nikujikubali kuwa mimi ni mtakatifu, mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, mimi nikiomba kitu kinatokea. Huko ni kujikubali wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata itafika wakati watu wanapinga, wewe tamka. Unajua kule kwenye kutamka kitu kinatokea. Ng'ang'ana kutamka uzima. Mimi ni hichi, mimi Mungu anaishi ndani mwangu. Mimi sio mwenye dhambi. Mimi ni mwana. Umeona, lazima ujikubali wewe mwenyewe kabla ya mtu mwingine. Kwa sababu kwanza hapo umesema hivi, ulimwengu haumtambui huyu mtu. Kwa sababu haukumtambua nani? Yeye ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama wewe ni mwana Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na siri za Mungu ziko ndani mwako, Mungu yuko ndani mwako. Lazima hivi ukishavitambua hivi, lazima ujikubali wewe mwenyewe. Tamka. Jamani, si wale tunatamka kwa imani. Hata kama yupo mgonjwa, si unatamka kwa imani. Nyamaza kwa jina la Yesu. Siku moja mwanangu alirudi kutoka shule, alikutana na watu wengine wenye imani, yani imani, anaenda kuomba na anamwombea mgonjwa mwenye pepo, anaenda kumvalisha ile nini ile ya kusali ile wanakuwa nayo, anaenda anamvalisha. Alafu anapoomba sio kwa mamlaka, pepo, pepo nimekwambia toka, pepo toka, pepo. Si unajua zile lugha waga wanafundishwa, pepo toka, pepo toka, pepo. Hatubembelezi sisi tukifikia wakati kama huu. Ndio maana wakati mwingine, kwa sababu nimejikubali, najua Mungu yuko ndani mwangu na lile ninalolitamka linakwenda kufanyika, ninaenda kwa mamlaka. Pepo kwa jina la Yesu Kristo toka. Unaona hayo mamlaka? Kwa hiyo tambua, jikubali kuwa mimi nimeokoka. Mamlaka yote ya kimbingu iko ndani mwangu. Nikitambua, nikitamka kitu kinatendeka. Tamka kwa imani, kinakwenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwalimu anasema jikubali. Wewe sema mimi ni mshindi, mimi ninaweza, kiri. Mimi ni mzima, kiri. Mimi ni hivi, kiri. Yaani vile utakapokuwa unaendelea kukiri, wewe unathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtakatifu. Wanasema watakatifu wako wapi? Hawawezi kuwa watakatifu duniani. Wewe thibitisha, mimi ni mtakatifu. Mimi ni mtakatifu. Unaendelea kujitakasa hivyo. Mimi ni mtakatifu. Hata kama kuna kitu kinataka kusogelea dhambi, lakini ukianza kutamka mimi ni mtakatifu, unakiri, unakuwa mtakatifu. Mungu aliye ndani mwako anakuhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ndiyo matumaini tuliyo nayo katika Kristo Yesu, kwamba sisi Mungu amefunua upendo wake kwetu na kutuokoa na kutufanya kuwa wana wake milele na milele yote. Tuna hakika na wokovu wetu na tumejazwa Roho Mtakatifu. Yaani lazima wana wa Mungu wajikubali na wajiamini katika Kristo Yesu, hasa kutangaza msimamo yao ya imani bila kuogopa, kutangaza msimamo wao wako mbele ya dhambi, mbele ya mashetani, mbele ya watu wote. Kujitakasa kwetu ni kule kuzingatia mambo haya. Tuone mambo haya ya kuzingatia: kudumu katika imani, kuliishi neno la Mungu, kuheshimu siku za ibada, kujitenga, kudumu katika maombi, kulinda kinywa chako na kutamani kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu kila wakati katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kujitakasa kila siku ni huku, kudumu katika imani, kuliishi neno la Mungu, kudumu katika maombi, kuheshimu siku ya ibada. Hebu naomba nikiwa nasoma hapa sema amen. Nikisoma hapa unasema amen. Kudumu, kujitakasa huku ni huku. Kujitakasa kwako uliye mwana ni huku. Kudumu katika imani, kuliishi neno la Mungu, kuheshimu siku ya ibada, kujitenga. Mbona ujibu? Kudumu katika maombi, kulinda kinywa chako na kutamani kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yako yote. Amen. Huko ndo kujitakasa. Unapodumu katika imani unajitakasa.
Usinene uovu. Huko kote ni kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kujitenga na uovu ni kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu ni dhahiri, ni dhahiri, na wa Ibilisi ni dhahiri. Watoto wa Mungu ni dhahiri, wamezaliwa mara ya pili, wamekombolewa kwa damu ya thamani. Roho wa Mungu anakaa ndani yao, wanaishi maisha matakatifu, wamejaa tunda la Roho Mtakatifu na wanafunua kazi za Yesu za wokovu wake kwa ulimwengu wote. Wao ndio waliobeba siri za ufalme wa Mungu na wanajua maana Roho Mtakatifu amewafunulia hata mafumbo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuwa watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Kwa hiyo tunaona watoto wa Mungu wamezaliwa mara ya pili, wamekombolewa kwa damu ya Yesu ya thamani. Roho Mtakatifu anakaa ndani yao. Halafu kwa vile Roho Mtakatifu anakaa ndani yao, anafungua hata yale mafumbo ambayo wakati mwingine ni magumu wanaweza kufungua. Si tumeona kwa nani? Kwa Danieli alipokuwa gereza, sio Danieli, nani? Musa kama sikosei. Alipokuwa gerezani, mfalme alipoota ndoto, Yusufu, sawa, Yusufu alipokuwa gerezani, mfalme alipoota ndoto akatafuta watu wengi, waganga, watu gani waifungue ile ndoto, hawakuweza. Lakini mtu wa Mungu Yusufu alifanya nini? Alifungua. Kwa hiyo hata yale ya siri Mungu anaweza akafungua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kile ambacho kimefichwa, unaona hichi kimefichwa, Mungu anaweza akafungua akakuonyesha wewe mwana, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anaishi ndani mwako, wewe ni hekalu la Mungu. Lazima Mungu afungue yale ambayo wengine hawaoni, ulimwengu hauoni, Mungu atafungua kwako, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na siku zote unazidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda haraka kwa watoto wa Ibilisi. Wao ni uzao wa Ibilisi. Uovu unaishi ndani yao. Wao ni watenda dhambi na kila aina ya uchafu. Wao wakatili na wauaji. Roho ya mauti inawakalia daima. Wao hawana tumaini la kweli la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watoto wa Ibilisi walivyo? Ni wakatili, ni watenda dhambi, uchafu wa kila aina wanafanya. Umeona? Mwisho hawana tumaini la kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Lakini mwana wa Mungu analo tumaini la kwenda mbinguni, na kwa sababu analo tumaini la kwenda mbinguni, asifiwe. Naomba nifike mwisho. Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa rehema na amejaa huruma, na mapenzi yake ya ajabu na makuu mno yaliyotupenda bure kwa upendo wake wa agape. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu na sio watumwa tena. Tumehesabiwa haki bure.
Asifiwe kanisa. Upande huku ni watoto wa miaka 6 hadi 8. Yapo tuliojifunza tunataka kuwashirikisha wazazi. Watoto tuwasalimie wazazi. Haya, twende haraka, tunajua somo letu linasemaje watoto? Kichwa cha somo. Nani mkono chapa?
Mfalme wa kwanza.
Kichwa cha somo.
Nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi. Maandiko ya somo.
Mfalme Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 18.
Mstari wa 28. Nguvu ya maombi ni nini? Nguvu ya maombi kitu gani? Nguvu ya maombi ni nini?
Matokeo yanayopatikana kupitia maombi.
Ni yale matokeo yanayopatikana kupitia maombi. Matokeo ya maombi ni yapi yale? Matokeo ya maombi. Wasichana siwaoni. Matokeo ya maombi.
Takasa.
Ukiomba unatakaswa.
Ukiomba unaponywa.
Jingine
Ulinzi.
unapata ulinzi. Matokeo ya maombi hayo,
Kuongezea siku.
unaongezewa siku,
Kuimarishwa.
unaimarishwa kiroho na kimwili.
Manukato.
Maombi ni manukato,
Kulinda.
unalindwa ukiomba. Kuna mmoja anaweza kuomba, anaombaga wakati wa kulala. Unaweza kuomba?
Mtakatifu, mtakatifu Mungu na wa majeshi, Mungu naomba bariki tunapoenda kulala, tulale salama, tulale chini za mbawa zako. Mungu naomba unisamehe makosa yangu, nimekukosea sana. Mungu naomba unibariki, unilinde, unitakase katika jina Yesu. Nafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naandika jina cha uzima wa milele katika jina Yesu. Westa huzuni toka katika jina Yesu. Nakataa kuota ndoto mbaya katika jina Yesu. Westa huzuni toka katika jina Yesu. Nakaribisha malaika Mikaeli waje kunilinda katika jina Yesu, nikiomba na kushukuru, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio tuliojifunza siku ya leo, na Mungu awabariki.
Leo tumejifunza swala la kuhusu siku ya vipawa na ubunifu, sawa? Kipawa ni nini kwanza? Kipawa ni nini? Kipawa ni nini? Sogea mbele hapo, mbele ya kanisa hapo.
Kipawa ni uwezo wa mtu aliyozaliwa nao wa kufanya jambo fulani kwa vyema.
Amen. Piga makofi. Hiyo ni kipawa, kwa Kiingereza inaitwa talent, uwezo wa mtu aliyezaliwa nao kwa jambo vyema, sawa? Baadaye tukajifunza ubunifu. Ubunifu ni nini? Naomi.
Ubunifu ni uwezo aliozaliwa nao mtu wa kugundua kitu kipya chenye utofauti na chenye ubora.
Asante sana. Wazungu wana wabunifu, lakini sisi hatui wabunifu. Ubunifu ni nini?
Ubunifu ni uwezo wa kuanzisha kitu au kuvumbua kitu chenye ubora au chenye thamani.
Ndio, Mungu abariki. Kwa nini Afrika hatuvumbui? Sasa waimbaji wawili. Wewe umesema una kipawa cha tuimbie. Dakika mbili, dakika moja imba. Sogea hapo.
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say.
Mnakuwa ubarikiwe sana. Mko vizuri, Tuimbie wimbo.
Mimi mwenzenu nampenda Yesu. Mimi mwenzenu nampenda Yesu. Ninaye rafiki yangu nampenda Yesu.
Ubarikiwe sana. Weka ubao hapa. Mchoraji wewe nani? Sogea hapa. Dakika mbili uchore picha yako, ulikuwa umesema unaweza kuchora. Leta ubao hapa. Chukua nani hapa? Chati hapa. Sogea. Leta ubao, saidia hapa. Leta ubao hapa. Leta ubao. Njoo tucholee picha hapo, mbona kuchora hapa. Weka hapa. Njoo wewe. Dakika mbili tumalize picha yako. Haya, tucholee. Huku kanisa lionekane, huku waone, wazazi waone. Tucholee. Dakika mbili. Sasa hivi dakika ngapi hapo? Dakika 5, saa 4 dakika 5. Unatisha.
Unatisha. Tuma njoo. Futa. Sasa dakika 2 hazijaisha. Dakika 2, sasa dakika 6. Cholea hapa mara moja hapo tuone. Dakika 6 sasa hivi. Tayari. Tayari muda umeisha. Nani Naomi njoo. Dakika 7 sasa hivi.
Hata uchore hata box unachora chess. Kuna watu wanajua kuchora hii dunia jamani.
Safi sana. Na wewe njoo malizia wewe. Wewe binti wewe.
Chora box.
Wewe. Wewe. Wewe mbona umeniangalia njoo. Wewe tayari? Wewe njoo. Chora haraka. Sasa hivi dakika 8.
Chora tu jipoli kuangalia. Chora box unachora sijui manini. Hivi akina hivi wako wapi? Hivi ndo.
Haya. Inatosha. Mungu awabariki. Kwa hiyo leo tumejifunza siku ya vipawa na ubunifu. Sasa wazazi, jaribu kutambua kipawa cha mtoto wako na kukiendeleza. Amen. Mtambue mtoto kama anajua kucheza mpira, paendeleze pale pale, kuchora, paendeleze pale pale, kuimba, paendeleze pale pale. Usinganie watu, wazazi wengine wana uwezo wa kung'ang'ania sehemu nyingine. Nataka usomee kitu fulani. Hebu tambua vipawa vya watoto wetu, lakini vile ambavyo ni vizuri, ambavyo vinabariki nini? Mungu, vinavyoibariki pia na mamlaka za kidunia. Kizazi cha sasa na kizazi cha kesho. Tuwalinde watoto, tuwafundishe watoto, tuwajali watoto, na Mungu awabariki.
Shangilie Bwana kwa yote. Alafu hapo hapo ulipo.
Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, angalia umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi. Angalia Baba, umewatumia watu na watumishi wako ambao wamefundisha masomo mbalimbali. Mungu, naomba Mungu uendelee kuonekana tunapoingia katika kipindi hiki kingine. Naomba mfalme wa ajabu, Roho Mtakatifu akapate kuwa mahali hapa. Naamini kwa Mungu utakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.